Nipo na mwalimu Amri Said kwa upande wa Mbao. Mwalimu, wakati mchezo huu unaanza tu tulikuwa tunasema kwenye benchi hauonekani, lakini baadaye ukaja kutokea. Nini hasa ilikuwa sababu? Ulikuwa umekwama kwenye foleni?
Na mimi tatizo kubwa lilikuwa nafikiri nilikuwa naumwa jino, nilienda hospitali kwa ajili ya kwenda kufanya marekebisho, lakini bahati nzuri wakaniambia saa hizi ni mchana mpaka kesho asubuhi niwahi kutoa. Hilo ndio tatizo, lakini jino liko fresh bado linasumbua, lakini kama kocha lazima nisimamie majukumu yangu.
Kwa hiyo jino limepona na muda wote. Leo ni moja kati ya siku ambayo hujasimama kabisa, umesimama dakika za mwishoni kabisa kuelekeza wachezaji. Hii si kawaida kwa upande wako.
Ni kweli sio kawaida, lakini mimi sina pressure na mechi, sababu mechi pressure ishaisha ya mechi. Timu yangu haiko kwenye position mbaya, iko kwenye position nzuri na ligi bado haijaisha, na sijaribu kusimamia hiyo performance ya timu yangu ili kufika hapo. Leo kocha wangu wa magolikipa ambaye alikuwa yupo kwenye mchezo muda mwingi, na muandaa na yeye namjenga kama msimamiaji aweze kuzoea na aweze kugundua mimi nini nahitaji, na mimi mwenyewe nampa message anazipeleka zinafika. Vijana wamefight, tumepata matokeo.
Na kwenye kikosi mwalimu umeongezewa mwalimu msaidizi Ally Bushiri. Vipi kwa upande wa swala hilo, upo tayari kufanya kazi kwa pamoja sasa na kuifanikisha Mbao isonge mbele zaidi?
Mimi kama mwalimu naona ni vyombo vya habari, sifanyi kazi na vyombo vya habari, mimi nafanya kazi na uongozi. Uongozi ulishawahi kufika ukanipa taarifa, lakini nikawaambia kwa hilo sikubaliani nalo kwa sababu nyinyi ndio mmekaa mmepanga bila kuja kukaa na mimi. Kwa hiyo mwalimu Ally Bushiri ana level yangu leseni B na mimi nina leseni B. Sasa nani anakuwa chini au nani anakuwa juu? Hapo mimi naona ni vitu vya kiunafiki tu na majungu majungu, kwa sababu hata mimi nisingekubali kwa sababu yeye ana leseni B na mimi nikafanya naye leseni B. No, niliwaambia tutafute mwalimu mwenye leseni A level ya juu ili mimi niwe assist kwa sababu najifunza. Umenielewa? Au nitafuteni mwalimu mwenye leseni C. Wakakataa, na nilimtaja mpaka Kaijage, nilimtaja mpaka Sande Kayuni, nilimtaja mpaka mwalimu huyu Mshindo Msolla, wako juu waje kufanya kazi, mimi nitakubali kufanya assist. Au tafuteni kocha kutoka nje, mimi nita assist, kwa sababu kusaidia pia ni kujifunza. Lakini hapo kuna vitu tu vya kimajungu majungu. Kwa kweli, kwa hali kama hiyo kazi inakuwa inaharibika. Kama sasa hivi nipo kwenye kazi, lakini morali yangu kikazi haipo kama mwanzo.
Kwa uko tayari kumwachia mwalimu Ally Bushiri sasa timu kwa sababu hamwezi kuwa katika daraja moja, ujifunze kitu hapo.
Niliwaambia viongozi mimi niko radhi wanitafutie mafao yangu, nimpe funguo ya nyumba, wanitafutie nauli ya gari niende, Ally Bushiri abaki, a maintain hiyo performance ya timu, aendelee kwenda nayo juu.
Mafao unazungumzia ni yapi?
Yakiwepo mshahara na nini, marupurupu madogo madogo. Sana sana ni mshahara, mna marupurupu mengi.
Mshahara wa muda gani mwalimu?
Mimi mpaka sasa hivi sijapata mishahara kama miwili, lakini naona mazungumzo yanaenda vizuri na viongozi. Nimezungumza leo vizuri na katibu mchana saa 8 nilikuwa kwenye kikao. Nafikiri nasikiliza jibu litakalotoka kwao.
Asante sana mwalimu.
Asante sana, nashukuru.
Na lakini
Sisi ni soka, burudani inaendelea.